FECOFOOT yapigwa tiki mbaya na FIFA nje ya ramani ya soka. Je, ni kweli kuwa soka la Congo Brazzaville limejikuta nje ya uwanja hata kabla filimbi kulia? FIFA imeishusha FECOFOOT daraja kwa kosa la kuingiliwa na serikali, uamuzi unaoacha mashabiki na wadau wa kandanda wakijiuliza ni nani aliyecheza faulu kubwa hadi kupelekea adhabu hii. Timu ya taifa na vilabu vya Kongo sasa vipo nje ya mashindano yote ya kimataifa, huku ndoto zao za kombe la dunia 2026 zikiumbishwa vibaya. Je, suluhisho litapatikana mapema au Kongo itaendelea kuwa mpenzi mtazamaji wa soka badala ya mpambanaji uwanjani? Ni kama vile kwa mtindo wa kadi nyekundu isiyokuwa na mjadala, FIFA imeifurusha FECOFOOT nje ya uwanja kimataifa, ikipoteza nafasi yake katika mashindano yote ya bara na dunia. Uamuzi huu unakuja kama shuti kali lililomkuta kipa akiwa nje ya nafasi baada ya waziri wa michezo wa Kongo Hugus kuingilia utawala wa shirikisho hilo na kuvunja kamati ya utendaji. Kwa mujibu wa ibara ya 16 ya katiba ya FIFA, hilo ni kosa la wazi la offside, na sasa Kongo imejikuta nje ya ulingo wa soka bila mwelekeo wa kurejea haraka. Hili si pigo dogo kwa kandanda la Kongo, kwani ndoto yao ya kufuzu kombe la dunia 2026 imeingia kwenye kona mbaya. Timu yao ya taifa ambayo ilikuwa ikijipanga kukutana na Tanzania na Zambia mwezi Machi, sasa inapaswa kusubiri filimbi ya FIFA ili kurejea dimbani. Hali hii inarudisha nyuma maendeleo ya soka la Kongo, kwani hata vilabu vyao vimefungiwa kushiriki michuano ya kimataifa na maendeleo yao yamesimamishwa ghafla kama mechi iliyokatizwa kwa radi. Ili kurejea uwanjani, FECOFOOT italazimika kurekebisha makosa yake, kurejesha mamlaka kwa viongozi halali, kusitisha juhudi za kubadili saini za akaunti za benki na kuondoa ushawishi wa wahusika wa nje. Ni kama kuhitaji bao la kusawazisha dakika za majeruhi ili kuepuka kushushwa daraja. Swali linalobaki ni moja tu: je, viongozi wa soka la Kongo watatafuta suluhisho kwa haraka au watabaki nje ya mashindano wakitazama wengine wakisakata kandanda? Muda bado upo na nafasi pia ipo, ila Congo Brazzaville inatakiwa kujua kuwa FIFA haina mzaha linapokuja suala la uhuru wa mashirikisho ya soka, kwani hata wao Congo Brazzaville si wa kwanza kupokea tiketi ya kutemwa nje. Mataifa kadhaa yamekumbana na kimbunga hiki kama Kenya 2022. FIFA ilisimamisha shirikisho la soka la Kenya baada ya serikali ya Kenya kuivunja kamati yake ya utendaji na kuteua kamati ya muda. Kenya ilifungiwa kushiriki mashindano ya kimataifa hadi walipotimiza masharti ya FIFA. Zimbabwe mnamo mwaka 2022, FIFA iliipiga marufuku Zimbabwe baada ya serikali ya nchi hiyo kuivunja bodi ya soka na kuingilia masuala yake ya uendeshaji. Adhabu hiyo iliwaondoa Zimbabwe kwenye mashindano kama AFCON na kufuzu kombe la dunia. Indonesia, serikali ya Indonesia iliingilia uendeshaji wa shirikisho la soka la nchi hiyo, jambo lililowafanya FIFA kuwafungia kwa zaidi ya mwaka mmoja, hali iliyowafanya kukosa mashindano ya kimataifa. Nigeria, mnamo mwaka 2014 na 2018, FIFA mara mbili ilitishia kuifungia Nigeria baada ya serikali kujaribu kung'oa uongozi wa shirikisho la soka la Nigeria. Waliepuka adhabu baada ya kurekebisha hali hiyo kwa haraka. Sasa Congo Brazzaville watafuata nyayo za waliorejea uwanjani au wataendelea kuwa wasindikizaji wa soka la dunia? Ni mimi wako Ali bin Haji kutoka ASAM Online TV.